Nafikiri kubwa kwanza, hamna kificho wala hakuna choyo wala hakuna aibu kusema kwamba Simba ndio waasisi na waanzilishi wa huu utamaduni wa matamasha. Hiyo ni wazi. Kipindi cha nafikiri alikuwa ni Mheshimiwa Dalali, mwenyekiti aliyopita, ndo alikuwa muasisi wa hii tamasha la Simba Day.
Okay.
Na tokea hapo ukaja kuwa ni utaratibu wa kuweni ambao wenye mwendelezo. Tukaona Yanga wakaja na wiki ya wananchi, tukaona Singida, tukaona Azam, tukaona timu nyingine zingi. Kwa hiyo when it comes kwenye founder wa hili jambo ni Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo wana haki ya kujivunia kuleta kitu ambacho kinakwenda kuwaleta mashabiki, wameweza kuwasajili viongozi na hata benchi la ufundi kwa ujumla na mashabiki kuweza kufurahi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine hauhitaji upate mchezo ambao utakuwa yani ni wa extensive sana, hapana. Unapata mechi ambayo tu inakuwa ina ufundi kidogo, lakini burudani ni nyingi, na ndio maana unakuta wakati mwingine hata kikosi kizima kinaweza kucheza, yaani wakaingia 11, wakaingia wengine 11 na wengine wa akiba. Kwa hiyo wakati mwingine sio mechi ambazo unaweza ambazo zinaweza kwenda kutoa clear picture ya nini ambacho itakwenda kutokea kwenye msimu, ingawaje wakati mwingine zinaweza kujenga confidence kwa upande wa wachezaji na mashabiki wao. Lakini kwa upande wa mechi ya tarehe 16 kuna tofauti ya vitu viwili, kuna kuitaka na uwezo wa kuitaka na kuweza kuicheza. Ujue unaweza ukakitamani kitu, lakini swala la msingi, je, una hiyo capacity, una hizo muscles za kwenda kupambana? Kwa hiyo mimi waga sio muumini wa kuangalia hizi tambo, whether ziwe za Simba za Yanga.
Yes.
Mimi ni muumini wa kuangalia kwenye pitch kile.
Bana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana, sasa wameamua kugawa maokoto wakiungana na Jamvika na Salamba. Ni rahisi mno kuungana nao. Cha kufanya jiunge na wao sasa ili uwe mwanafamilia. Unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania endapo tutaamua kujiunga na Helabet. Karibu tuzungumze naye hapa mtaalam Chifu Zobane kama Zumfela Dominic Salamba, mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Dominic Salamba, Chifu Zobane kama Zumfela.
Bwana, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Ndio. Bana.
Ndio.
Unamshukuru Mungu mambo yanakwenda kama alivyopangwa, lakini pia unamshukuru Mungu uzima upo na haulalamiki.
Ni ngumu kulalamika, yani inatakiwa wakati wote wanakuambia inatakiwa umsifu Mungu na kumtukuza wakati unaofaa na usiofaa.
Okay. Ndio. Usiofaa. Bwana Chifu Zobane kama Zumfela, nataka tuzungumze jambo moja. Jambo hili ni la wekundu wa Msimbazi Simba. Iko namna gani unaona tamasha lao limefanikiwa, sold out, lakini pia mpaka sasa inaonekana kila kitu kiko vizuri kweli kweli kwa ajili ya tamasha na kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 16. Wenyewe wanakuambia hili ni tamasha, mechi itakwenda tarehe 16.
Nafikiri kubwa kwanza, hamna kificho wala hakuna choyo wala hakuna aibu kusema kwamba Simba ndio waasisi na waanzilishi wa huu utamaduni wa matamasha. Hiyo ni wazi. Kipindi cha nafikiri alikuwa ni Mheshimiwa Dalali, mwenyekiti aliyopita, ndo alikuwa muasisi wa hii tamasha la Simba Day.
Okay.
Na tokea hapo ukaja kuwa ni utaratibu wa kuweni ambao wenye mwendelezo. Tukaona Yanga wakaja na wiki ya wananchi, tukaona Singida, tukaona Azam, tukaona timu nyingine zingi. Kwa hiyo when it comes kwenye founder wa hili jambo ni Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo wana haki ya kujivunia kuleta kitu ambacho kinakwenda kuwaleta mashabiki wa soka, wanachama na wadau wa soka pamoja kuweza kwenda kufurahia sawa uwepo wa timu yao, kufurahia yaani muendano wa kihisia na mapenzi ambayo wote wanajinasibisha na klabu ya Simba.
Ndio. Yeah. Klabu ya Simba.
Lakini umekuwa ni utamaduni ambao unakwenda kutoa nafasi ya kuweza kuona sajili mpya ambazo klabu imeweza kuzifanya, lakini pia kupata nafasi ya kubadilishana mawazo na kuendelea kushibishana hisia chanya kuhusiana na mapenzi ya timu yao. Kwa binafsi nikiangalia katika msimu huu nimeona wamefanya bidii kubwa sana, na ambacho kimenitia kidogo hamasa ni kuona kwamba mashabiki wao wamejitahidi kuwa wavumilivu, kwa sababu katika hali ya kawaida ilikuwa sio rahisi kuweza kuona hizi zikitokea hizi sold out siku mbili kabla tamasha.
Okay.
Ingawaje wameweza kusaidiwa zaidi na tiketi ambazo zilikuwepo mechi ya Berkane dhidi ya Simba ndio zilisaidia kuweza kuongeza hii kasi ambayo imekuwepo. Kwa hiyo wao walikuwa wana kazi ndogo ya kuweza kumalizia, lakini hata kama ni kazi ndogo, ule tu uwezo wa kuweza kujaza uwanja, no matter tiketi zilikuwepo hazikuwepo.
Yeah.
Na wakati huo imekuwa ni timu ambayo katika msimu uliopita imeondoka patupu bila kuwa na kombe lolote, Unaona kitu ambacho wakati kwa mashabiki wa soka ambao wana mioyo midogo tungesema pengine wangeweza kuona kwamba timu ina mafanikio wakaamua kuisusa, lakini wana Simba wamekuwa tofauti, wameweza kuiunga mkono timu yao, wameendelea kwenda kwenye hamasa, wameendelea kuhamasishana, wameendelea kumuunga mkono msemaji wao na afisa habari wao, wameendelea kuunga mkono viongozi wao, na mpaka siku ya kesho wanakwenda wakiwa wana amani na furaha, huku wakienda kujaza uwanja na kufanya mwendelezo wa mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye Simba Day zao ambazo nyingi zimeweza kupita.
Lolote. Yeah. Dominic Salamba anakuambia Simba ndio waanzilishi wa haya mambo. Simba ndio mabingwa haya matamasha na sasa wanaendeleza pale walikoishia. Simba nguvu moya. Popote pale mwana Simba ulipo, jipige kifua chako alafu sema this is Simba my brother. Salamba, sasa nataka tutazame kwenye hili tamasha pamoja na mechi ambayo Simba wanakwenda kuicheza. Unafikiri ni kipimo sahihi kuelekea kwenye msimu mpya kwa Mwalimu Fadlu? Lakini je, pia ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi ambayo ipo mbele yao, na hii mechi ndiyo wanaitaka sana kuliko hata ile tamasha ambalo wameliandaa kwa taratibu nzuri, kwa bashasha na shangwe, lakini kwenye upande wa mechi ile ya tarehe 16 ndiyo wanaitaka mno. Niambie, hii mechi wanayokwenda kucheza kwenye tamasha lao ni kipimo sahihi
Nafikiri matamasha yamekuja katika wakati ambao ligi nyingi zimeshaanza.
kabisa?
Ukiangalia ligi yetu ilikuwa imechelewa kuisha kutokana na changamoto za mechi ya marejeano baina ya Simba na Yanga ambayo ilisumbua msimu uliopita, kwa hiyo ikapelekea ligi kuchelewa kuweza kuisha, na hiyo ndio imekwenda kuharibu yaani utaratibu mzima wa ratiba za timu kuanzia kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu, lakini pia hata matamasha.
Ndiyo. Okay.
So ukiangalia saa hizi almost ligi nyingi ziko raundi ya 4, ya 5, zingine mpaka raundi ya 6.
Yeah.
Kwa hiyo kupata timu ambayo unaweza kuja kucheza nayo timu yenye hadhi kubwa kama ya Simba na Yanga inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kaangalia na uzuri Kenya na wao na Uganda ni kama tulikuwa tupo katika wote hii issue ya chani, kwa na wao ligi yao imechelewa kuanza, kwa hiyo ndipo wakapata Gor Mahia ambayo huwezi ukaiweka sawa kwenye mizania ya Simba, kwa maana kama wanataka kujipime katika level ya juu, lakini kwa sababu ni mechi ambayo ya tamasha, ni mechi ambayo mnakwenda kufurahi, ni mechi ambayo mnakwenda kutambulisha wachezaji ambao wameweza kuwasajili, viongozi na hata benchi la ufundi kwa ujumla na mashabiki kuweza kufurahi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wakati mwingine hauhitaji upate mchezo ambao utakuwa yani ni wa extensive sana, hapana. Unapata mechi ambayo tu inakuwa ina ufundi kidogo, lakini burudani ni nyingi, na ndio maana unakuta wakati mwingine hata kikosi kizima kinaweza kucheza, yaani wakaingia 11, wakaingia wengine 11 na wengine wa akiba. Kwa hiyo wakati mwingine sio mechi ambazo unaweza ambazo zinaweza kwenda kutoa clear picture ya nini ambacho itakwenda kutokea kwenye msimu, ingawaje wakati mwingine zinaweza kujenga confidence kwa upande wa wachezaji na mashabiki wao. Lakini kwa upande wa mechi ya tarehe 16 kuna tofauti ya vitu viwili, kuna kuitaka na uwezo wa kuitaka na kuweza kuicheza. Ujue unaweza ukakitamani kitu, lakini swala la msingi, je, una hiyo capacity, una hizo muscles za kwenda kupambana? Kwa hiyo mimi huwaga sio muumini wa kuangalia hizi tambo, whether ziwe za Simba, za Yanga.
Yes.
Mimi ni muumini wa kuangalia kwenye pitch kile ambacho unacho katika ubora wake ndiyo kitakwenda kupatia matokeo. Wewe piga kelele, toa kauli mbiu, afanye hamasa, kimbia jogging, luka kamba, fanya kile. Kama hauna kikosi ndugu yangu, wewe kiwa hadi hata bilioni, kama kikosi hauna, huwezi kupata matokeo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitawapa matokeo sio kuwa na shauku, sio kuwa na hamu, sio kuwa na amsha, ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kurekebisha makosa ambayo yaliwafanya wapoteze mara 5 mfululizo.
Ndiyo.
Hiyo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo la kwanza lazima wakubali kwamba Yanga iko juu yao kwa maana ya kiuwezo.
Yeah.
Kwa hiyo unapokwenda kuingia, jambo la kwanza ni kwenda kuiheshimu. Katika kuiheshimu huko, utafute mkakati wa ziada ambao utafanya uweze kwenda kutumia makosa yao, kwa sababu hakuna timu ambayo haina makosa. Kwa hiyo zile weakness ambazo Yanga watakwenda kuzitumia, ndio ukiangalia Yanga wana disadvantage moja, wachezaji wao wengi sana hawakupata muda wa kupumzika. Na hata kwenye national team ile ya Chani wengi walikuwa ni regular starter, walikuwa wanatumika. Ndio maana hata leo alikuwa ananiambia ndugu yangu Nalinga kuna makosa ambayo aliyafanya Ibrahim Bacca. Ukiangalia ni kutokana na fatigue wakati mwingine, kwa sababu hajapata muda wa kupumzika. Chani unaunganisha na ndio huyo huyo baada ya wiki, yani baada ya siku 4 5 anakwenda kwa mechi nyingine kubwa ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna uwezekano wakati mwingine unakuta ile fatigue na kufanya ufanye makosa ambayo yanakwenda kuigharimu timu.
Team.
Kwa hiyo nafikiri Simba akitumia hiyo advantage, lakini akawa na mbinu nzuri za kwenda kuwakabili Yanga, anaweza kwenda kuleta ushindani na pengine kwenda angalau Kwenda kutafuta namna au majibu ya makosa ambayo ameyafanya mara tano mfululizo.
Twende kwenye uhalisia wa mambo hapo hapo ulipozungumza, ulipoweka nukta, na mimi ndipo naanzisha sentensi nyingine. Simba unavyoiona, je, wako na wachezaji hao wa kwenda kufanya mapinduzi kwenye hii mechi, hasa ukizingatia sababu ambazo umezainisha, uchovu wa wachezaji. Tunafahamu Young Africans wana wachezaji wengi ambao wametumika kimataifa, lakini pia hawakupata muda mzuri wa kutrain tofautisha na Simba. Sasa tukija kwenye reality, Simba imeongeza wachezaji wengi, quality ile wachezaji ambao wameongezeka, wale ambao waliosalia wanaweza kufanya jambo hilo likatimia.
Nafikiri kutengeneza timu bora au timu nzuri inagusa vitu viwili au vitatu.
Yes.
Unaweza ukawa una wachezaji wa kawaida, sawa, normal players, lakini ukawa na mwalimu ambaye akaweza kuwatumia effectively kwa mbinu zake bora ukapata matokeo.
Ndio. Okay.
Inawezekana pia.
Ndio.
So unaelewa? Yaani ukawa una level ya quality ya wachezaji, lakini mwalimu akaweza kuutilize ubora wao wote wa 100% kwa kutumia mbinu zake akapata matokeo.
Yeah.
Na kuna wakati unaweza ukapata matokeo kwenye hizi mechi kwa kutumia klasi ulionayo ambayo wakati mwingine haihitaji mwalimu aweze kuwa na vitu vya ziada.
Okay.
Kwa hiyo nikiwaangalia Simba kwa kikosi ambacho wamekisajili kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, hawana zile extra talent, sawa? Hawana wachezaji wengi ambao wana uwezo uliopitiliza. Wana wachezaji ambao wengi ni promising player ambao wanakuwa, ambao kama watapewa nafasi ya kuendelea kucheza wanaweza kuja kuwa wachezaji wakubwa siku zijazo.
Okay.
Kwa hiyo hapo sasa inakwenda kuingia jukumu la mwalimu sasa. Ni namna gani atakwenda kuutilize uwezo wa mtu mmoja mmoja na kutengeneza formation ya timu nzima ili kwenda kuwakabili Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu wa Simba ana mechi mbili. Mechi ya kwanza ni kuiandaa Simba yake, mechi ya pili kuiangalia Yanga inachezaje.
Okay.
Mechi ngapi hizo?
Mbili.
Mbili. Mechi ya kwanza kuiandaa timu yako, mechi ya pili kuiangalia Yanga inachezaje.
Kuiandaa Simba yake, kuiangalia Yanga inachezaje.
Kwa hiyo ana task mbili. Wakati Yanga kwa bora walionao, wao wanaangalia nini watakwenda kufanya katika huo mchezo kutokana na level ambayo wako nayo.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu Fadlu ndo anakuwa analala akiwa anawaza sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wana kikosi kwanza toka timu imeunganika hatujapata nafasi ya kuona. Kesho ndio itakuwa mara ya kwanza kuweza kuona Simba msimu huu ikoje. Mechi nyingi ambazo walikuwa wanacheza Egypt tulikuwa tunaona tu some clip, magoli yanafungwa, hatukuwahi kuona full match ikichezwa.
Okay.
Na wakati mwingine alikuwa anaingiza baadhi ya watu mbalimbali, kwa hiyo huwezi ukajua mwalimu anakwenda stage. Nadhani kwa kesho, kwa sababu ndio siku yao ya Simba Day, pengine angetamani kuja kutuonyesha first 11 yake ya msimuni ipi. Kwa hiyo tukishaangalia, hata kama haitakuwa mechi yenye ushindani, tunaweza tukajua kwamba kwa level hii wanaweza kwenda kukabiliana na Yanga kwa uwezo gani ama la. Na uzuri wake tamasha linalofuata la wenzao pia, kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa kuweza kupima tulichokiangalia huku na hiki ukiweka hapa. Je, Yanga aendeleza ubabe au Simba kuja kusema hapana, imetosha, sasa tufungue kurasa mwingine mpya?
Bwana, mimi nikupongeze na nikushukuru sana Chifu Zobane kama Zumfela.
Nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Waila.
Wailalika maasalam. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza hapa na Chifu Zobane kama Zumfela. Nyuma ya kamera yuko Uncle Vuma Zela Busara. Kwa heri.